Majuma mawili kabla ya mvua ya El Nino inayotarajiwa, tayari picha za satellite zinaonyesha kiwango cha mvua kitakachonyesha. Kando na kaunti ya Turkana, maeneo mengine yote yatapokea kiwango cha mvua kisicho cha kawaida.
Very heavy rainfall should start affecting us towards the end of October and through much of November. But we are also saying that these rains are good, they'll be heavy and they'll be well spread. So even in December, we'll still continue to see heavy rainfall across many places in the country.
Hata hivyo, mikakati inayowekwa na serikali kukabili mvua hii imepangiwa hadi mwezi Januari mwaka ujao, kukiwa sasa na mbio za hapa na pale kukamilisha mipango hii, ambapo serikali kuu pamoja na serikali za kaunti ziliandaa mkutano kujadili hatua zitakazochukuliwa kupunguza athari.
If there are things that must be tendered, we say that from Monday they should be tendered. If there are more vehicles or tractors that must be taken to their sites or some areas that we know they will be flooded, those bridges will go. We have to say where are those equipments. Infrastructure is here. They will tell you which equipment they have. We already have about 15 movable bridges, 15 movable bridges. But they cannot just be kept in Nairobi. They need to move next to where? Where we anticipate these things to happen.
Idadi kuu ya kaunti hazijajiandaa vilivyo. Katika bajeti ya shilingi bilioni 15 ni bilioni 5 tu ambazo zimetengwa, serikali za kaunti zikitakiwa kurudi mfukoni kuchangia bajeti hii.
And this has to be met within our current budgets. We have to take some painful decisions. We have to change our priorities. No eating meal allowances, probably no doing those other things. We put money for this until we see the situation.
Kati ya bilioni hizo 15, milioni 470 zitatumika kwa mawasiliano, bilioni 1.8 kwa usafiri na miundo misingi, bilioni nyingine 1.8 kwa chakula na hema na bilioni 5.2 kwa elimu kugharamia mpango wa kutoa lishe shuleni na kusafirisha mitihani na kadhalika. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.